Karibu sana mpenzi mtazamaji, tunashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Hii ni WikiElimu. Sasa baada ya kula bata usiku wa kuamkia jana, watu wengi huamka na kuamua kunywa kahawa kama tiba ya kusaidia kuondoa ile karaha inayoletwa na hangover. Dhana kwamba kwa sababu kahawa ina caffeine inaweza kusaidia kukupatia nguvu na kuondoa karaha hii inayokuandama kwa sababu ya kunywa pombe nyingi sana jana usiku. Je, inasaidia? Kwa sababu tunataka tuangalie kama kweli kahawa inasaidia kuondoa hangover. Lakini kabla ya kuongea kuhusu swala hilo, napenda kuwakumbusha kwamba na kuwashukuru watu ambao wamesubscribe katika channel yetu. Nashukuru sana. Tunapata mrejesho wenu, baadhi yenu mnatutumia maswali ambayo tunayajibu hapa. Tunashukuru sana. Kama namba yetu iko hapa. Kwa hiyo kama una ngwisi kadhaa unaweza ukatuma pia kuendelea kutusupport katika kazi hii. Baada ya kusema hayo, nadhani tuendelee. Sasa japo kahawa inaweza kupunguza baadhi ya dalili zinazo kwa muda, sio tiba ya hangover. Hangover inasababishwa na mambo kadhaa yanayotokea kwa pamoja mwilini. Kwa sasa huwa ni upungufu wa maji mwilini, kuwepo kwa taka mwili zinazotokana na uchakataji wa pombe, kuvimba kwa mfumo wa mwili kwa sababu ya pombe na mvurugiko wa kazi ya mwili. Kunywa kahawa hakuondoi lolote kati ya haya. Ukweli ni kuwa kunywa kahawa kunaweza kusababisha baadhi ya dalili za hangover kuwa mbaya zaidi. Ukinywa kahawa, kafeini inasababisha mtu kukojoa sana, na hii inasababisha figo kuchakata mkojo mwingi zaidi na kuchangia kupoteza maji zaidi, na hivyo kuongeza tatizo la upungufu wa maji ambalo ndio chanzo cha kikubwa cha hangover. Unajua ukinywa pombe unajikuta kwamba unakojoa sana, maji yanapungua mwilini. Alafu tena unakuja unakunywa kahawa, inasababisha unakojoa tena zaidi, unaongeza tatizo. Lakini pia kafeini inayopatikana kwenye kahawa inaweza kuharibu usingizi na kuzuia mwili wako kupona haraka, kwa sababu unahitaji kupumzika vizuri ili angalau mwili wako ujitibu. Kahawa inaweza kukusaidia kuwa macho kwa muda, lakini tatizo sababishi lenyewe lililoleta hangover linabakia pale pale. Kama unatafuta njia nzuri na yenye ufanisi ya kutibu hangover, zingatia kunywa maji ya kutosha, pumzika na kula chakula chenye virutubishi vya kutosha. Na ndio maana watu wengi wanapendelea kunywa supu, chapa supu, kunywa maji ya kutosha, hangover, lakini pia pumzika, hangover itaisha. Kunywa maji ya kutosha ili kupambana na upungufu wa maji mwilini, kula muda kidogo kidogo mara kwa mara ili kurejesha virutubisho ambavyo vilikuwa vimepotea. Mwisho kabisa, uupatie mwili wako muda wa kupona, kupumzika. Ni muhimu kuusikiliza mwili wako. Kikombe cha kahawa kinaweza kukupatia boost ya muda mfupi, lakini hakiwezi kukuponya hangover. Kumbuka kuwa njia bora zaidi ya kuzuia hangover ni kunywa pombe kwa kiasi. Asante sana kwa kuwa nami. Hii ilikuwa ni WikiElimu. Tunaendelea kutoa elimu hapa. Tunaendelea kutoa, kuna namba yetu hapo. Tuandikie swali, tutakujibu. Tuko hapa kila siku. Subscribe mpaka kesho. Asante.